Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia uzima, na Yesu ndiye njia.
Ya
Shuhuda.
njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Nashuhudia ukiwa hapo. Nisikupatie kamera. Ushuhuda wote tangu uzaliwe. Nimepata njia.
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Wewe ulikuwa na ushuhuda tangu uzaliwe. Wewe. Wewe. Mimi kwa kitabu. Nataka leo mshuhudie hapa. Nataka vile ananichungulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
I want testimony from you. Mbona kamera inakuja hapa? Mbona kamera inakuja kweli?
Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Sema Sasa kwa nini hakuna mtu pesa yako iba? Kuna pale maelezo yangu ya kanisani. Ile kitu. Hii mimi niko hapa.
Na nimepita njia, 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 nimeipita njia, ni njia ya uzima.
Shuhudia. Hakuna kamera. Mimi nakwambia hakuna kamera. Mimi nakwambia
Na Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
hakuna. Mimi naona
Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima.
okay. Wapi iko.
Ni njia ya wokovu, njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Sasa ni nini? Hakuna watu. Sema hakuna kamera.
Ni njia ya uponyaji, njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Kuja uko nayo.
Na Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Nikoje?
Na Yesu ndiye njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima.
Umesema iko ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa Yesu Kristo kwa madhabahu haya kwa mwana wetu.
Amen. Amen. Amen.
Ushuhuda wa Yesu Kristo kwenye madhabahu yake, madhabahu haya. Shuhuda ya Yesu Kristo dada, kwa jina la Yesu Kristo tu.
Amen.
Shuhuda ya Yesu.
Amen.
Karibu sana tusikie ushuhuda wa Yesu Kristo kwenye madhabahu yake.
Asifiwe Yesu.
Madhabahu haya. Amen.
Asifiwe Yesu tena.
Amen.
Mimi ninao ushuhuda wa madhabahu haya. Mwaka uliopita mwezi wa 11 nilipokuwa ninaelekea kazini nilipata ajali.
Amen.
Niligongwa na pikipiki na nikaweza kuvunjwa mguu. Na ikawa ilikuwa inaelekea wakati wa meza ya Bwana, Holy Communion, ilikuwa ni December, the first week of December. Mimi nikawa nimevunjika, niko na cast yangu kwa nyumba, niko pale, niko YouTube nafuata zile ibada. Nikawa ninaona jinsi kunapoendelea kanisani kupitia kwa YouTube. Nikafanya uamuzi, hata kama nilikuwa nimekaa siku 15. Nilikaa kwa nyumba siku 15. Siku ya 15 nikaamka asubuhi na nikafanya uamuzi.
Amen.
Nikatoka, nikaenda, nikachukua taksi kwa kuwa singeweza kutembea kwa matatu ama Nissan. Nikaelekea kanisani. Nilipofika kule, Holy Communion ilikuwa inaendelea.
Nilipopata damu ya Yesu na mwili wa Yesu, sikuombewa. Hivyo ndipo nilipona, nikatupa zile chuma. Nilihisi kuwa mguu tena haina uchungu, na nikaweza kutembea kutoka hiyo siku. Siku 15 za kufungwa cast, nilitupa chuma.
Amen.
Kupitia kwa Holy Communion ya hii Disemba, ni mwaka imeisha. Ninamshukuru Mungu.
Amen.
Mimi ni ushuhuda unaotembea, ushuhuda wa madhabahu hii wa Holy Communion ya siku 12. Ile ilikuwa ni Holy Communion tena ya siku 12, ilikuwa tu ni Disemba.
Amen.
Siku kutoka hiyo siku mimi sijatembea na chuma na niko huru na natembea na namshukuru Mungu. Yangu tu ni kumwabudu na kumsifu.
Amen.
Amen.
Amen. Siku 15 amewekwa cast, akatupa vyuma vyote viwili kwa madhabahu ya Yesu Kristo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, akaunganisha mifupa ya miguu yake, akatembea tangu last year December Holy Communion, ako hai mpaka leo hii na hajawahi kaa chini. Hiyo cast alitolea kwa nyumba yake na kisu. Wewe yako unatoa nani? Siku 15 ya kuweka cast. Amen.
Amen.
Mifupa kwa mifupa, nyama kwa nyama na nafsi kwa nafsi.
Amen.
Akakanyaga na akatembea na akaishi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Je, wewe ambao umekaa na kasi yako, umekaa nao miaka mingapi? Siku 15 na akatembea na hakuenda hospitali kutolewa. Amen.
Amen.
Alinunua kisu. Kwanza alinunua ile power saw. Sasa hiyo picha iko wapi? Naitaka. Niletee hiyo picha.
Tafuta.
Niletee hiyo picha, naitaka hapa. Kesho naitaka hiyo picha hapa.
Amen.
Alikuwa anatoa na power saw, anakata cast na power saw. Na itoki, akatoanisha na kisu. Amen.
Amen.
Akatoa na kisu na akatupa, akatoa hiyo cast yote na akatembea hivyo.
Amen.
Na hajawahi kaa chini na hajaitembea.
Amen.
Nguvu za Mungu ziko kwa damu yake na mwili wake kwa madhabahu haya. Anapeana, anaunganisha mifupa mwenyewe. Amen. Hivyo ndio anasema ya kwamba ambaye unasema ya kwamba wewe umekaa na ulemavu wako na wheelchair.
Amen.
Wewe unakaa na wheelchair miaka na watu wanatembea na siku 15. Chuma, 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 chuma vikatupwa hapa.
Amen.
Yesu Kristo ni mzuri.
Amen.
Choka na yako, fika pale Yesu ako aokote.
Amen.
Utembee milele. Amen.
Amen.
Kama mwaka umeisha, mwingine akaniambia mahali ya kwamba wao wanapona na wanarudi tena wanaanza tena kulipa. Nikamwambia hiyo sio ya hii madhabahu.
Amen.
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 Hiyo sio ya Nairobi hata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sio kama nimeinenea mimi nguvu.
Amen.
Mimi. Mungu anaweka nguvu zake zote pale ndani kule damu yake na mwili wake.
Amen.
Amen. Na akiweka zote pale, hata kama umetembea papo hapo, utatembea, unatembea hapo, unatembea milele. Mungu haunganishi mifupa nusu. Mungu anaunganisha mifupa yote na anaunganisha milele. Anaondoa maumivu kwa nafsi milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi milele na kivuli cha Yesu kinakuwa juu yako tu.
Amen.
Mungu atajirishi mtu leo na miaka 5 anafilisika. La hasha. Madhabahuni pake. Ukijipatanisha na madhabahu, Mungu anakupa utajiri wake na anaulinda ule ule utajiri tu. Amen.
Amen.
Huyu mtu alisema siku nyingine alitumia a prayer cloth. Alikuwa anaoteshwa. Tuambie. Nilisikia hata mimi nikasema, Yesu si ni mzuri.
Amen.
Kupitia kwa vyombo vyake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Nina ushuhuda wa prayer cloth.
Amen.
Kuna wakati
Prayer cloth ya madhabahu haya tu.
Nina ushuhuda wa prayer cloth wa Nairobi Altar. Kuna wakati nilikuwa nalishwa chakula ninapokuwa nikilala. Nikasema sitateseka kwa kuwa nilikuwa nalishwa chakula ninapolala.
Nikasema niko na vyombo vya Mungu vya madhabahu ya Nairobi Altar. Nikasema sasa nitatumia uzi wa hiki kitambaa ninapolala. Nikachomoa uzi moja nikaweka kwa mdomo. Nilipokuwa nikilala, nilisikia nimechapwa kofi kwa mdomo, niteme hiyo kitu ili niweze kulishwa na maroho. Lakini nilikataa, nikasema siwezi toa. Hawakurudi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hiyo nichekesha for free. Amen.
Amen.
Mimi nikisikia hiyo nacheka naisha. Sikia. Anasema mbona hujatumia microphone? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Asifiwe Yesu.
Amen.
Ule mtu alikuwa anaoteshwa ndoto chafu za kulishwa vyakula na maroho usiku.
Amen.
Hizo ndoto ziko. Watu wengi wanaota hizo ndoto tu. Amen.
Amen.
Na hata ukikula chakula na ambao unaokula nao wajui. Amen. Ni maroho tu inakulisha.
Amen.
Ukiwa unalishwa na hayo maroho vyakula usiku, huwa huwezi kosa matatizo ya koo, matatizo ya ulcers na matatizo ya tumbo. Amen.
Amen.
Huwezi ukakosa. Sasa hiyo ilikuwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulcers zilikuwa zake, tonsils zilikuwa zake, na matatizo ya tumbo ilikuwa yake kila wakati tu. Amen.
Amen.
Hapo akasema kwa sababu wamezoea kumlisha vyakula. Amen.
Amen.
Akaambiwa, akasema siku hiyo anaweka uzi wa prayer cloth ya madhabahu haya ndio shi. Amen.
Amen.
Akavuruta uzi, hii kitambaa imenenia nguvu mimi. Amen.
Amen.
Akavuruta uzi akaweka kwa mdomo, na alipoweka hakutema, akasema leo hii uzi inalala hapo, na akalala usiku. Yale maroho yamezoea kukuja tu kumlisha chakula, yakakuja kama kawaida tu. Amen.
Amen.
Alipokuwa analala, yakija yapate kinywa chako, umeweka kitu hapo kinawaka kama moto, yakashindwa kumlisha. Sasa akachapwa kofi ateme. Ulitema baba?
Siwezi tema.
Maroho yakija yapate, umeweka kinywa chako moto, hawezi akakulisha. Amen.
Amen.
Uzi peke yake ya kitambaa wanasema ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni moto unaowaka na kuua maroho.
Amen.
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 Sasa hayangeweza kumlisha sababu alikuwa na uzi kwa mdomo, uzi wa kitambaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo maroho hata akichapwa alisema atemi. Kwa hivyo ulichapwa mara moja ama mbili?
Chapa mara moja na sikutema.
Chukua uzi wa kitambaa ambao unalishwa na vyakula na wafu, unalishwa vyakula na watu ambao uelewi. Matatizo ya koni yako, tonsils kila siku, ulcers haziponi, unalishwa vyakula sikudanganyi na hujui. Kama saa zingine unaweza kuwa unajua tu. Amen.
Amen.
Pata hii kitambaa, vuruta uzi wake, uzi tu moja. Amen. One string. Weka kwa mdomo yako na ukalala. Yakija yatapata hicho kinywa kinawaka moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi lishwa. Na hata ukichapwa kama huyu dadangu hapa usiteme. Amen. Hivyo ndivyo akulishwa. Ulilishwa tena siku nyingine. Ilishia hapo.
Sikurudi kulishwa.
Hajawahi lishwa tena vyakula, hajawahi lishwa tena vyakula, akapata siri. Amen.
Amen.
Pata siri hata na wewe tu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Acha kulishwa vyakula, unawekwa kwa vifungo vya madawa kila siku na sasa. Vyakula vya usiku wa manane, vyakula vya maroho usiku ukiota ndoto ni vyakula vya magonjwa ya koo, baadaye koo ya kansa ya koo. Amen.
Amen.
Ama throat cancer. Ya pili, ulcers moja kwa moja zinabakia zako. Mwishowe wa ulcers, vile inazidi kukulisha, mwishowe inakuanga ina turn into cancer of the stomach. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kulishwa tu vyakula na maroho, si upate siri, malizana na maroho, weka uzi wa kitambaa kwa kinywa chako.
Hautawailishwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Si imetendekea kwa mtu. Hiyo ushuhuda niliusikia juzi.
Amen.
Juzi hapa. Hata haijamaliza wiki 3. Hapa tu. Amen.
Amen.
Jamani, si Yesu ni mzuri. Amen.
Amen.
Atupatie shuhuda zingine hata za ajabu tu kwa madhabahu yake haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri. Mtu ako na shuhuda nyingi, nikimpatia nafasi ataongea mpaka jioni. Na mimi nataka kuona na ratiba Yesu Kristo. Vivyo hivyo natamani sana tufikie hapo kwa ushuhuda. Jamani, natamani kuweza kuombea madhabahu ya Yesu Kristo tukaweze moja kwa moja kupata nafasi ya kumtolea Mungu zaka, dhabihu zetu na sadaka zozote zile ambao natamani kumtolea Mungu. Fika kwa madhabahu ya Yesu Kristo, andika hata mahitaji yako tu. Niitishe bahasha kama unatamani bahasha nitakupatia. Andika mahitaji yako pale. Amen.
Amen.
Kama sadaka ya kushukuru Mungu, andikia Mungu shukrani kwa kile ambacho amekutendea. Saa 9:10. Natamani kwanza kupanda madhabahu ya Yesu Kristo niombe tu. Sasa kutumia damu yake mapema na mwili wake mapema tu. Nimepata njia,
Njia, njia, nimepata
njia, nimepata njia,
njia ya uzima.
na Yesu ndiye njia,
Njia, njia, Yesu
njia, nimepata njia, njia ya uzima, na Yesu ndiye njia, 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 nimepata njia.
ya uzima. Njia, Yesu njia ya uzima.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu yake haya. Hii ni dhahabu yake Yesu tu, ni dhahabu yake Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu, chini ya nyayo zako kwa utakatifu wako wote. Kama Yesu nakuinamia ni kwa ajili wewe ni Mungu, rafiki wangu wa karibu sana. Yesu Kristo, asante. Asante kwa madhabahu haya Baba yangu. Asante kwa kile Bwana Yesu ambacho umekuwa ukikifanya madhabahuni pako. Asante Mungu mwenye enzi, kwa kuwa Bwana Yesu nimekuona umebadili maisha ya wengi. Bwana Yesu umeponya wengi tu. Bwana Yesu, hata zaidi ukizidi kuandaa wengi wakuje waponye. Baba yangu, achilia nguvu zako kwa watu wako, achilia nguvu zako na mamlaka yako kwa wanao kwenye madhabahu haya. Zaidi shuhuda zako tuzidi kuzisikia kwenye madhabahu haya. Zaidi na zaidi Bwana Yesu, nguvu zako tuzidi kuziona machoni petu. Bwana Yesu, wape ushuhuda watu wako vile ambavyo unawapa hata katika YouTube. Bwana Yesu, wapatie hata tele. Bwana Yesu, wachawi wao wakifa wakikushuhudia katika YouTube. Vile vile Bwana Yesu, wapatie zaidi na zaidi shuhuda tele ni kwenye madhabahu haya, katika jina lako kuu Mfalme. Wakati huu ni wako mzuri, wakati mwema. Bwana Yesu, tunaposogea machoni pako kwa ajili ya matoleo yetu, tubariki sote, tufungue sote Bwana Yesu, utupatie Bwana Yesu ulicho nacho kwa watu wako. Achilia madhabahu yako haya, madhabahu ikaachilie wema, madhabahu ikaachilie uzuri, madhabahu ikaachilie nguvu na mamlaka tele kwa watu wako, katika jina lako kuu, jina lenye nguvu na mamlaka tele, jina la Yesu Kristo. Katika jina lako Bwana Yesu naomba na zaidi na zaidi kubariki madhabahu yako tunapokutolea katika jina lako kuu. In Jesus mighty name I bless your altar even more. Amen. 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 Songeni madhabahuni pa Yesu tu tukaweze kumtolea Mungu. Tuweze kutolea Mungu zaka dhabihu zetu kwenye madhabahu yake. Sadaka yote ile ya kushukuru Mungu, sadaka yote ile ya madhabahu, sadaka zote zile kwa ajili ya masaa haya. Tumalize kwa haraka tukaweze kutumia damu yake Yesu na mwili wake Yesu Kristo, tufanane na yeye tu. Amen.
Siku 12 ni nzuri sana ukihusika kwa hizi ibada kila siku. Jamani, wewe huwezi kuwa mtu wa kawaida tena, wala hata wewe mwenyewe usikubali uwe yule mtu wa kawaida. Kwa hizi siku na 12 jamani, Yesu akubadilishe. Yesu akubadilishe. Siku 12 ni nyingi sana. Yesu akubadilishe. Yesu akupatie tamanio moyo wako. Yesu akupatie vitu vyake na kuonyesha uzuri wake kwa haraka tu. Amen. Nimepata njia, njia, nimepata njia, njia.
Njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Ah, Yesu ndiye njia,
Njia,
njia, Yesu ndiye njia, njia uzima.
ya uzima.
Kanisa ndilo njia, njia, njia. Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Uzima.
Nimemwona Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, nimemwona Yesu, ni njia ya uzima.
Nimemwona Yesu, ni njia ya uzima. Nimepata Yesu.
Yesu, Yesu, nimepata Yesu, ni njia ya uzima.
Kazi ya Yesu Kristo kwa kutupea damu yake na mwili wake ni kwa kuokota matatizo yetu. Damu ya leo na mwezi huu nikasema kwamba meza ya Bwana hii sio kama ya mwezi uliopita, ni tofauti, ni tofauti sana tu. Amen.
Amen.
Ni tofauti kwa kuwa madhabahu inakuwa vivyo hivyo, damu yake hii, nguvu zake sio kama zile, ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ongezeko, ni ongezeko. Na nikasema kwamba jamani, ni kweli siri za Mungu machoni pa mwanadamu hawezi akafumbua, huwezi ukafikiria na ukapata jibu. Yesu siri zake na nguvu zake hazina mfano na hazina mwisho. Nimemwona Yesu akifunulia vitu vyake kila kuchao, kila siku na kila wakati, nguvu mpya ameweka hapa vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana niweze kupata nafasi ya kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili ya wewe ni Mungu. Tazama Bwana Yesu, masaa ni mazuri. Masaa yako Bwana Yesu, kwa mikono yako hii Baba yangu. Niandalia watu wako Bwana Yesu meza mbele zao. Bwana Yesu, meza hii yako. Meza ambayo Bwana Yesu ni mwili wa nyama yako. Ni kipande cha nyama mwili wako Kristo. Vile vile Bwana Yesu ni damu yako ya mwanao. Damu ambayo iko juu ya damu zote. Damu ambayo ni ya ukombozi, damu ya uponyaji, damu ya uhai. Bwana Yesu, tunapohusika e Mfalme na kutumia damu yako chini ya mwili wako, rafiki yangu ulio wa kipekee, badili maisha ya watu wako, ponya watu figo, ondoa ndoto chafu, wape majina Yesu Kristo, waheshimishe wao. Yesu Kristo na nyama mwili wako huu. Mfalme, tunapohusika Baba yangu Yesu Kristo, tukafanana wewe vile ulivyo kwa Bwana Yesu. Uhai wa kiume uko kwenye damu. Damu Bwana Yesu inapoingia kwenye viungo vyetu, Yesu Kristo, vyote vikawe hai. Tunapoitumia Bwana Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo, ile damu yako ilivyo na nguvu, hizo nguvu zikaingie kwetu. Ile nyama ya mwili wako inavyofanana, Yesu, tukafanane vile vile. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako. Fufua wafu, ponya magonjwa, rejesha Baba yangu, tajirisha Bwana Yesu watu, fanikisha watu, mpe tasa Bwana, heshimisha watu wako Kristo, na ijulikane wewe ni Mungu madhabahuni pako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu naomba na kubariki damu yako Mfalme Yesu na mwili wako. In Jesus' mighty name, I bless the body and the blood of Jesus. Amen. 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 Tupeane kwa haraka. Nimemwona Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, nimemwona Yesu ni njia ya uzima, na yeye ndiye njia, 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 yeye ndiye njia, njia uzima, na yeye ndiye njia, njia, Yesu ndiye njia, njia uzima, na yeye
ni njia ya uzima. Njia,
Njia, njia, njia, Yesu ndiye njia, njia uzima. Nimemwona Yesu, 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 nimemwona Yesu ni njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sote tumepata tu. Amen.
Amen.
Tamani sana ufungue nami katika kitabu hicho cha Mathayo wa 26, Mathayo wa 26 na kifungo cha 26. Matthew 26 verse 26. Ikiwa uko nyumbani natamani tu kuhusika, najua tuko live, lakini tumia tu wakati utapata video hizi, tumia tu tunapotumia, utafunguliwa vile vile. Andaa chochote kile, tumia tunapotumia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wawili wachukue mbili au watuchukueni mbili mbili leo, mbili mbili, sawa. Taja mtu hapo, taja mtu hapo. Amen.
Amen.
Tumia kwa ajili ya mtu, utumie kwa ajili yako tu. Amen.
Amen.
Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Ni mwili wa Yesu Kristo, kipande cha nyama ya mwili wake Mungu. Jamani, hakipatikani popote, ni dhahabu. Inua huo mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu ni nyama ya mwili wako, nyama ya mwili wako shi mfalme, imebeba vitu vya ajabu. Yesu, masaa haya tunapohusika, vyote ambavyo mfalme ziko kwenye damu ya mwili wako huu viingie ndani yetu. Kristo, ufanisi huu, mali hii, jina kubwa Bwana Yesu, ukuu wako huu wote, uponyaji wako, kufunguliwa kwako, kutajirika, kufanikishwa, kibali, neema, heshima, Bwana Yesu, zote zikawe zetu kwa utukufu wako, majumba, magari, heshima, Bwana Yesu, mashamba, title deeds, Bwana Yesu, passports, Yesu Kristo, biashara za ajabu, majina makubwa, Bwana Yesu, kwa haraka Kristo, ghafla ziingie kwa watu wako napohusika katika jina lako kuu, jina lenye nguvu na mamlaka tele. Yesu, nabariki Yesu Kristo kipande hiki cha nyama yako tunapohusika, Yesu Kristo, ni kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo naomba na kukibariki. Amen. Amen. Husika tu popote pale ulipo. Atumia tu. Verse 26, 7 and 28. Then he took verse 27 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for remission of sins." Jamani, damu ya ukombozi, ukombozi wa dhambi. Hiki kikombe kimejawa na nguvu nyingi sana, kimejawa na nguvu tele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, yeyote yule na popote pale alipo atakaye, Bwana Yesu, tumia damu yako. Yesu afanana na wewe. Sasa e Mfalme, mbingu inahusika pamoja nasi.
Baba yangu, ni kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu, ondoa uchafu wote kwetu. Napohusika, fungua macho ya kipofu, yeyusha uvimbe, ondoa ulevi na usherati wote, ondoa ndoto chafu. Yesu, funga milango yote ya matatizo kwa watu wako na ikayeyuke. Watu wako Bwana Yesu waonje uzuri wako, uzuri wako madhabahuni. Yesu, uzuri wako kupitia kwa damu yako na mwili wako ikiingia ndani yetu, ikaue chochote kisicho chema, ikaweke wema. Bwana Yesu, ni kwa kweli ni Mungu, tawala hata zaidi kupitia kwa damu yako ndani ya miili ya watu wako. Yesu Kristo, ingie kwenye mifupa iyeyushe ulemavu, ingie kwenye macho iliyo na uziwi, masikio yenye na uziwi, iondoe uziwi, iende mpaka kwenye nafsi, iondoe ulemavu. Bwana Yesu, ingie kwenye macho ya kipofu, e Mfalme, iondoe upofu, iondoe ulemavu, iondoe ulemavu wa macho, wa masikio, wa kinywa, wa mifupa, wa migongo, wa ngozi. Yeyushe kansa, yeyushe uvimbe kwa mtu, ifungue, isafishe kizazi kiwe tayari kupokea watoto. Tasa pate wana, na tajiri na masikini atajirike. Yesu Kristo, mlemavu atembee. Yesu ni kwa kweli ni Mungu. Yesu, tenda makuu, fungua milango yote Bwana Yesu kwa watu wako kupitia kwa damu yako na mwili wako, katika jina la Yesu Kristo nabariki kikombe cha mwili wako. Amen. Tumia tu popote pale ulipo. Tumia. Amen. Ni damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho, yarejesha kabisa. Yaye, haleluya, damu, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Bwana Yesu, Bwana Yesu ni mzuri, ni mtamu, ni mzuri. Maajabu yake na ishara zake nimeziona. Zaidi ya yote anatawala.
Amen.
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 Simama kwa miguu yako popote pale ulipo. Asante. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu
ya Yesu husafisha kabisa.
Masaa ni mazuri kaweze kunena na Yesu kupitia kwa damu yake hii. Watu wengine wameinuliwa, kuna watu ambao kiroho wameinuliwa kupitia kwa damu ya Yesu. Lakini Yesu anawatajirisha wao, lakini Yesu anawafanikisha wao. Kazini milango inazidi kufunguka zaidi, kazini kazi zinazidi kufunguliwa na Yesu. Milango inafunguliwa ya watu wengine wa tofauti kutoka kaunti zingine, kutoka mataifa mengine tu, kupitia kwa damu ya Yesu hii na mwili wa Yesu. Biashara yako na ikawe ya kimataifa, biashara zenu zikawe za kimataifa tu.
Fungua kinywa chako Masaya na funeno, rudia maneno yako kwa kinywa chako tu. Katika jina la Yesu Kristo. Sema, rudia maneno yako kwa kinywa chako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima.
Nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, nasema nimeokoka na
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru, nimewekwa huru.
nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu, hata ile ndogo, hata ile fiche tu ambayo iko ndani yangu, ambayo inaniwinda, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kupitia kwa damu yako na mwili wako ing'olewe, ikose uhai na mizizi yake yote iangamizwe na damu yako na mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu, hata ile ndogo, hata ile fiche ambayo iko ndani yangu, ambayo inaniwinda, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kupitia kwa damu yako na mwili wako ing'olewe, ikose uhai na mizizi yake yote iangamizwe na damu yako na mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, taja ambacho kiko ndani yako, mwambie Yesu tamani ya moyo wako Masaya, mwambie Yesu Kristo tamani ya moyo wako.
Oh Yesu Kristo, yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu yaondolewe mikono Masaya katika jina la Yesu Kristo.
Nena na Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Na kila roho itaondolewa kwenu, ubaya ukaondolewa, wema ukawekwe ndani yenu, ubaya ukayeyushwe, wema unaong'aa kama dhahabu ukatiwe kwenu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu.
Kila roho yoyote Yesu wangu Baba isiyokuwa ya kwako ndani yangu Yesu wangu iondolewe Masaya katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo anasema ni asante kwa nguvu zako.
Chochote Yesu wangu kinachovuruga Yesu kikuta uchawi wa aina yote Yesu wangu, Yesu wangu Baba usiku, Baba yangu maroho Yesu ya umaskini Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Unatembea unapisha watu wako Bwana Yesu damu yako. Baba yangu, Baba yangu, nikupe nini? Nikupe nini Mungu wangu? Asante Bwana Yesu, asante. Asante kwa mamlaka.
Asante Yesu wangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa mamlaka mengine. Asante kwa kupatia watu nguvu. Asante kutewa watu wako. Asante Bwana Yesu kwa visha taabu yako Bwana Yesu.
Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Baba yangu Mungu Mwenyezi, ninakushukuru Baba.
Baba wangu ni asante katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema ni asante kwa kila ambacho unakifanya kwenye madhabahu haya.
Nimekuheshimisha Yesu wangu Masaha katika jina la Yesu Kristo.
Na hata sasa Bwana Yesu, na hata sasa Baba, na hata sasa Mungu mwenye nguvu, na hata sasa Mungu Mwenyezi, na hata sasa Bwana Yesu unawapisha Bwana Yesu mfalme mamlaka mengine, nguvu nyingine mpya, mamlaka mengine Yesu, watu wako Kristo ni kwa utukufu wako.
Siokuwa ya kwako Yesu. Baba yangu sanduka iondolewe Yesu wangu jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Baba anasema ni asante kwa uwezo huu.
Asante kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema ni asante Mungu kwa nguvu zako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, unawapisha mwenyewe kwa uwezo wako wa kipekee.
Yesu asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, nasema ni asante Bwana Yesu.
Asante Mtakatifu, nasema
Unayerejesha leo, unayeponya leo, unayetajirisha, unayefanikisha leo.
asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, watu wako unajua mioyo yao Baba yangu isiyofichika. Bwana Yesu mfalme, waponya wewe, unaondoa uchafu wote, unaovitundoa mitengo yote wewe.
Yesu wangu katika jina la Yesu
Yesu Kristo, unawabadili yote wako. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili ya thawabu yako, thawabu yako ambayo Bwana Yesu umeachilia kwa watu wako leo hii.
katika jina la Yesu
Yesu, matendo yako Yesu Kristo yanashangaza hata mfalme amani kwa watu wako, yanashangaza macho yangu Kristo. Nasema ni asante kwa kile Bwana Yesu ambacho umekifanya Yesu Kristo leo hii kupitia kwa damu yako na mwili wako kwa watu wako. Yesu, nasema ni asante hata zaidi na zaidi. Jitwalie utukufu rafiki yangu, jitwalie heshima. Bwana Yesu ni kwako wewe ni mkuu, kwako wewe ni Mungu. Bwana Yesu nasema hata ni asante uzaidi na zaidi. Na kile Bwana Yesu ambacho amewapa ni dhahabu yako.
Asante.
Madhabahu yako Bwana Yesu mfalme unafunika na madhabahu yako. Yesu Kristo nakilinda Bwana Yesu na madhabahu, nakilinda na madhabahu, nakilinda na madhabahu yako. Yesu ni kwako wewe ni Mungu, katika jina lako kuu. Rafiki yangu wa kweli na kushukuru. Na zaidi ya yote Bwana Yesu nakuabudu. Jitwalie heshima, jitwalie na utukufu uliye mkuu. Bwana Yesu nasema ni asante, asante Baba yangu, asante. Bwana Yesu naachilia wema wako wa madhabahu haya. Nyota nzuri za madhabahu zikatue kwao, zikatue kwa Bwana Yesu. Pokeeni nyota nzuri za Yesu, pokeeni nyota za ufanisi, pokeeni nyota za masomo watoto wadogo, pokeeni nyota za ufanisi. Ubarikiwe mtu wa Mungu popote pale ulipo. Kuingia kwenu ni baraka, kutoka kwenu ni baraka. Mkakutane na fedha za madhabahu haya, mkakutane na fedha za madhabahu haya. Mungu akafungue njia zenu, akawaelekeze katika njia nzuri, njia za ufanisi, njia za wema, njia za uhai. Popote mwendapo, mkasaidie wengi kupitia kwa nguvu, kwa baraka za madhabahu zinapotoa kwenu. Mkasaidia hata wengi, mkabarikisha hata na wengine. Yesu Kristo kupitia kwenu, mkawe mwanga kwa familia zenu, mkawe mwanga kwa watu wa kwenu, watu wa maeneo ya kwenu, hata watu wa mataifa mengine. Mkawe mwanga unaong'aa, mkawe mwangaza unaong'aa, mkawe nyota nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nabariki watu wako, na wabariki, na wabariki watu wa Mungu, na wabariki, na wabariki, na wabariki mara saba, barikiwe.
Nawabariki, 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 nawabariki watu wa Mungu mara 12, nawabariki kwa mkono wa Yesu. In Jesus mighty name. Wema na nguvu za Mungu, utawala wa Yesu Kristo madhabahuni pake ukawe wenu. In Jesus mighty name. Alama ya Yesu Kristo ikawe juu yenu mwendapo, mwishivyo, chochote mguzacho kikawe cha ufanisi. In Jesus mighty name. I pray and I bless you. Amen. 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 Tukutane hapa siku ya kesho kuanzia saa 5:30 tufanye ibada hizi za Yesu Kristo. Day 3 kesho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.